Karibuni katika uchambuzi huu mfupi unaohusiana na swala la ACT-Wazalendo kujiunga na serikali ya Umoja wa Kitaifa huko Zanzibar. Lakini si kuzungumzia swala hilo kwa sababu nimeshafanya makala ya uchambuzi huko nyuma, ila makala hii fupi inalenga imetokana na baadhi ya kauli kutoka kwa baadhi ya viongozi wa chama hicho cha ACT-Wazalendo ambazo nadhani ni muhimu kuzizungumzia kwa sababu kwa namna fulani hazijengi taswira nzuri sana. Na nasema hivi kwa sababu mimi binafsi mwaka 2016 nilikibashiria chama hicho cha ACT-Wazalendo kuja kuwa chama kikuu cha upinzani. Pengine mimi si mtu muhimu na pengine ubashiri huo kuwa si sahihi, si swala kubwa, lakini tu najaribu kujenga mazingira kuonyesha kwamba nami nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa na imani na chama hicho, kwamba nilikibashiria mwaka 2016 kwamba kingekuwa chama kikuu cha upinzani badala ya Chadema, kutokana na hali ambayo mimi nilitafsiri kama sintofahamu ya ujio wa mwanasiasa Edward Lowassa kutoka CCM na kuingia Chadema, ambako baadaye aliteuliwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho. Sasa ujio wa Lowassa ulikuwa na impact fulani. Kwanza kubwa zaidi ni kwamba Chadema ililazimika kuachana na ajenda yake ya ufisadi, ya kupiga vita ufisadi, kwa sababu Lowassa alikuwa ni mtuhumiwa wa ufisadi kwa mujibu wa maelezo ya Chadema hao hao. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa chama hicho kuongelea masuala ya ufisadi wakati wanamgombea ambaye walikuwa wakimtaja huko mwanzo kama ni fisadi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni pigo kubwa sana, na kwa bahati mbaya chama hicho hakijaweza kurecover kutoka katika position hiyo. Lakini pili, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiunga mkono Chadema lakini walikwazwa na ujio wa Lowassa, mimi nikiwa mmoja wapo watu ambao tulilazimika kujiweka kando kutokana na ujio wa mwanasiasa huyo. Lakini hayo yamepita. So nachojaribu tu kuonyesha kwamba kutokana na mazingira hayo, mimi kila mwanzo wa mwaka huwa nafanya kama ubashiri vile forecast ya matukio ambayo natarajia kutokea katika mwaka husika. Na moja ya matukio ambayo niliyatarajia mwaka 2016, niliyataja mwaka 2016, lilikuwa ni hilo la kuibashiria ACT-Wazalendo kuja kuwa chama kikuu cha upinzani, kwa sababu nilikiona chama chenye ustaarabu, chama chenye muundo mzuri, chama ambacho kilikuwa na potential kubwa ya kuwa kama Chadema na pengine zaidi kutokana na mazingira yalivyokuwa. Japokuwa licha ya hili la suala la serikali ya Umoja wa Kitaifa, ukuaji wa chama hicho kwa kweli haukuwa wa kuridhisha. Katika miaka mitano iliyopita chama hicho kimebakia kuwa pengine cha watu wachache kuliko cha kitaifa, na kimekuwa pengine cha maeneo machache kuliko ni katika Tanzania nzima. Sana sana kimekuwa Kigoma na huko Zanzibar baada ya Maalim Seif kuingia katika chama hicho. Sasa baada ya kujiunga na serikali ya Umoja wa Kitaifa, kwa kweli kumekuwa na mjadala mkubwa, watu wengi wamekuwa wakiongea. Lakini pengine hasa kutokana na hizi kauli ambazo ndio ninazizungumzia na nitazionyesha hapa katika makala hii, watu wamekerwa na wamekuwa wengine wakiongea kwa lugha ambayo pengine sio nzuri sana. Lakini kwa sababu chama cha ACT-Wazalendo tunatarajia kuwa cha kistaarabu, hakipaswi kufuata lugha hiyo pengine isiyo ya kistaarabu inayotumiwa. Baadhi ya kauli ambazo zimetoka kwa baadhi ya viongozi wa chama hicho na baadhi ya wanachama makada wa chama hicho kwa kweli zinavunja moyo, kwa sababu ndiyo chama hicho kina haki ya kuchukua maamuzi sahihi, na sio tu kuwa na haki. Katika uchambuzi huu, sehemu ya pili ya uchambuzi huu, kuna video zenye maelezo kutoka kwa Bwana Jussa na wanachama kadhaa wa ACT-Wazalendo ambao wanaunga mkono uamuzi wa chama hicho kujiunga na serikali ya Umoja wa Kitaifa. Nadhani hizi ni hoja za msingi ambazo pengine zinastahili kuwepo huko nje badala ya haya malumbano ambayo yanatumia lugha isiyo ya kistaarabu. Kuna maneno ambayo pengine, kuna malumbano nimeona kama Mheshimiwa Zitto na baadhi ya watu, ana haki ya kuongea na ninaelewa kwamba kuna watu wanatumia lugha sio ya kistaarabu dhidi yake, lakini yeye akumbuke kwamba ni role model. Kuna watu ambao wanamwangalia kama matarajio ya Tanzania yetu ijayo huko mbele, kwamba huku hii kwikwi iliyotokea pengine si kwamba ndio mwisho wa safari ya ukombozi wa Tanzania. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa viongozi wa chama cha ACT-Wazalendo, Mheshimiwa Zitto, Maalim Seif Sharif Hamad na wengineo, nadhani wasiingie katika hili dimbwi la kurushiana maneno ya pengine katika lugha isiyo kwa staarabu, lakini kama wanaamini wana kesi ya msingi ya kuielezea kwa nini wameamua kujiunga, sawa, lakini lugha ni muhimu sana katika maongezi, kwa sababu tusirudi kule tunakotoka ambapo pengine mijadala muhimu inakwazwa na lugha kama ya matusi, lugha ya kashfa, lugha ya dharau. Kwa kweli hicho ni kitu ambacho hakifai.
Basi sehemu ya pili hii inawaachia kusikiliza baadhi ya maongezi au maneno kutoka kwa wanachama wa chama hicho kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa.
Kamati kuu ya chama chetu hapo jana ya kuridhia kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, lakini pia kuridhia wawakilishi mbalimbali wa chama chetu waliopata nafasi kuweza kushiriki katika vyombo vya uwakilishi. Katika hali tulionayo, si jambo rahisi kufanya maamuzi ambayo yamefanywa na kamati kuu, lakini viongozi makini huwa wanaangalia maslahi mapana ya nchi yetu na watu wake. Zanzibar imepita katika misukosuko mingi, na mimi nashukuru nimepata fursa katika miaka yote kushiriki katika jitihada za kuleta suluhu Zanzibar, iwe kupitia miafaka pale mwanzo, lakini pia kupitia maridhiano ambayo yalifanywa mwaka 2009. Na sioni kama tuna njia nyingine ya kupita zaidi ya maridhiano, kwa sababu jamii ya Kizanzibari imepitishwa katika misukosuko mingi, imegawanywa na matokeo yake zimejengeka chuki ambazo zimepelekea maafa haya yanatokezea kila mwaka. Najua watu na maoni tofauti, lakini mimi binafsi nikiwa mjumbe wa kamati kuu, bahati mbaya kutokana na kushiriki matibabu hapa Nairobi, Kenya, nimeshindwa kushiriki kikao cha jana, lakini naunga mkono 100% maamuzi ambayo yamefanywa na wajumbe wenzangu wa kamati kuu, na nasema huo ni uamuzi sahihi. Hali tuliopitia, chuki zilizojengeka, hasama ambazo zimeletwa, maafa yaliyotukuta, ni kweli watu wameuawa, wengine tumeumizwa mpaka hii leo, lakini kususia peke yake hakuwezi kuleta suluhisho la swala hili. Tunahitaji kuwemo ndani ya serikali ili kutoa mchango wetu, na kama alivyosema kaka yangu Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui katika mkutano wa waandishi wa habari leo kwamba tunaingia ili kwenda kusaidia kujenga nchi, na kujenga nchi hakuwezi kukashiriki ukiwa utakuwa nje ya nchi. Kujenga nchi hakuna maana tu ya maendeleo kwa maana ya pana ya kuleta ustawi wa watu wetu na nchi yetu, lakini pia kuondosha hii hali ya chuki, hasama na utengano na ubaguzi ambayo imetufikisha hapa tulipo. Tunaamini kwamba uwepo wetu na ushiriki wetu katika serikali ya umoja wa kitaifa kutaleta nafasi kubwa sana na mchango mkubwa zaidi. Naamini ACT-Wazalendo ina viongozi makini wenye dira sahihi ya vipi kuitoa Zanzibar pale tulipo, na hao wachache watakuwa ndani ya serikali hii, naamini
ACT na ni mwathirika wa tukio hili la uvunjaji wa haki za binadamu siku ya uchaguzi ambao mwanangu alishiriki kule kama ni wakala, lakini ilitokea haki ile kuvunjwa haki za binadamu, akapigwa risasi na akafa. Kwa hivyo nimefarijika sana kupata taarifa kwamba kamati kuu imeamua Maalim ili ashiriki katika serikali ya kitaifa. Kwa hivyo hili jambo ni zuri sana, kwamba najua kwamba litashughulikiwa matatizo haya yaliyotokea siku ya uchaguzi, hata kwa sababu ya kupoteza mwanangu huyu. Kwa hivyo nampongeza sana Maalim ili aingie na atushughulikie matatizo haya, na ili Wazanzibari tuwe wamoja.
Mimi Shaame Muhidini Juma, mtoto wa marehemu Yusuf Shaame Muhidini Juma aliyepigwa risasi ni polisi, risasi mbili za kifua siku ya usiku saa 3:30. Lakini hili kapanga mwenyewe Mwenyezi Mungu, akiondosha binadamu wakati akiondoka tukashaondoka, wala hatuna budi. Kwanza tuwashukuru viongozi wetu wa ATC kututembelea, na tuwashukuru viongozi, tuwashukuru kamati kuu ACT kuja kutufariji. Halafu tuwashukuru na tuwapongeza viongozi wetu wa kamati kuu kwa uamuzi walioamua kwa kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Hili litatufanya tufarijike na neema kwa Zanzibar. Athari nyingine haziwezi zikatokea tena, ili tuende kiutaratibu mzuri na nchi yetu iwe nchi ya amani.
Ndiye baba wa marehemu Asha Haji Hassan Ali ambao ni mtoto wangu.
Alipigwa risasi siku ya tarehe 26 akiwa katika makazi yake, yaani sio kwenye kituo, kwa sababu siku hiyo hakuwa na uchaguzi. Walikuja polisi na wakampiga risasi wakamuua. Marehemu ameacha watoto 6 na mmoja akiwa tumboni. Kwa kweli nimepata madhila mengi makubwa sana, nimeumia sana, lakini sina budi kwa sababu Mungu ndio keshapanga. Lakini pia hivyo kutuua kwao haijawa sababu kwamba sisi watu turudi nyuma. Tutaendelea kuwa na chama chetu kwa msimamo ule ule, mbele kwa mbele, na hatutorudi nyuma. Na pia ninakipongeza chama chetu kwa kuja kutufariji kuanzia wanachama mpaka viongozi wetu wa kamati kuu. Hilo tunashukuru. Na pia nashukuru kamati kuu kwa kuingia katika serikali ya umoja wa kimataifa, wa umoja wa kitaifa. Hiyo itasababisha kwamba sisi kupata amani na neema, na siku hadi siku kuwa katika hali nzuri. Shukrani.
Jina langu naitwa Abbas Mgawani, ni mkazi wa Kangagani. Mimi ni mwathirika kati ya watu waliopigwa risasi tarehe 26. Tulipigwa risasi na polisi wa SMZ. Tulikuwa kwenye makazi yetu ambapo yalikuwa ni karibu na kituo. Walikuja wakatupiga risasi na wengine wakafa, hatimaye wengine ndo kama si majeruhi hapa. Na nashukuru viongozi wangu walikuja kunifariji, wakanipa kidogo pole ya matibabu. Na nashukuru kamati kuu ya uongozi wa chama cha ACT-Wazalendo kujiunga kwenye Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar, na naamini matokeo.
Lengo la kurusha video hizo kadhaa hapo katikati sio kumshawishi mtu yeyote kuafikiana na chama cha ACT-Wazalendo, bali ni kujaribu kuonyesha kwamba badala ya kujiingiza kwenye lugha ambayo pengine si ya kistaarabu au kujibishana na watu ambao pia ni haki yao kama wanaona inafaa, kuna vitu kama hivi ambavyo hata kama havimshawishi mtu yeyote kwamba chama hicho kimefanya uamuzi sahihi, lakini angalau ni maelezo ya kistaarabu kwamba licha ya maamuzi kuonekana au kutafsiriwa na watu kwamba ni ya viongozi wa chama, lakini ukweli ni kwamba kuna wanachama na wafuasi wa chama hicho ambao wameridhia maamuzi ya chama hicho. Nadhani hiki ndio kinaweza kuwa muhimu kuwa kipaumbele kwa chama hicho kwa kipindi hiki, badala ya kuwekeza katika malumbano ambayo kwa kweli nadhani hayana tija. Mie nimekuwa mstari wa mbele sana katika kukemea lugha isiyofaa, lugha isiyo ya kistaarabu katika mijadala muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Nimekuwa mstari wa mbele kukemea matusi katika ujenzi wa hoja. Na mie ni muhanga wa matusi kwa sababu nimekuwa nikitukanwa sana, nimekuwa nikiongelewa maneno machafu kwa mtandaoni, lakini hiyo haijanizuia au haijanikwaza kuweza kutengeneza vitu kama hivi, kuleta mijadala kama hii ambayo najua kuna watu haitowapendeza, na pengine hata baadhi ya watu wa ACT-Wazalendo baada ya kusikia makala hii wanaweza kanisemea ovyo, lakini hoja imara hubaki kuwa imara, haijalishi kama itajibiwa kwa matusi au itajibiwa kwa kupigiwa makofi. Kwa hiyo nimalizie makala hii kwa kuwashawishi na kuwashauri ndugu zangu wa ACT-Wazalendo kwamba wawekeze zaidi katika ustaarabu, katika kujenga hoja zinazoepuka matumizi ya lugha isizopendeza. Basi niwatakie siku njema, nikitumaini kwamba tutakutana tena katika makala nyingine. Asanteni sana.